Akimkashifu Mheshimiwa Rais, si tunatakiwa tumkatekate. Katika kitu ambacho vijana tunaoumia ni mambo ya polisi. Tunawaona wapinzani wanamtukana Mheshimiwa Rais, wanambeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tuna uwezo wa kuwapiga na kuwavunja miguu. Tunaogopa polisi. Kwa nikuombe, kamwambie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, vijana wa Sandali wanasema wanataka kuchukua hatua mkononi. Kazi anayofanya Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kubwa, hakuna mtu asiyoijua. Hatakiwi kubezwa, anatakiwa kusifiwa. Mimi nikuombe, kamwambie Mheshimiwa Rais, maaskari watuache. Mtu akimbeza rais, si tunatakiwa tumpige. Mtu akimbeza rais, si tunatakiwa tumburuze. Mtu akimkashifu Mheshimiwa Rais, si tunatakiwa tumkatekate. Hayo mambo ya polisi ya nini, watu wache, tufanye kazi za kumsifia rais, kazi anayofanya kazi kubwa.
Watu wanauawa, tunauana. Unaona hapo tumeshaanguka. Hapo kuna amani? Pale ambapo mnauana kuna amani? Kuna amani gani? Kuna hofu. Na nasema kabisa ni dhambi kuendelea kueneza hofu ukiita amani, kwa sababu kila unapotenda jambo ambalo halistahili, dhamira inafanya nini? Inakwambia. Wewe unaweza ukapuuza, lakini taarifa unazo. Unajua kwamba hili jambo sio zuri, lakini unamezea ili mradi hujakamatwa. Kwa hiyo mimi naomba nichukue nafasi hii, akina mama, nimeshasema sitasema maneno mengi, labda yameshakuwa mengi tayari. Mimi dhamira yangu ikiniambia sema jambo, nasema. Nasema na bado nabakiza maneno. Na bado nabakiza maneno, kwa sababu kuna maneno mengine ukiyasema yanaweza sasa kaleta balaa kabisa. Lakini kuna yale pia unayoyasema yanasaidia wengine. Na ukisema ukweli, kama huyo Mtakatifu Atanazi tulivyomsikia leo, ukisimamia jambo, wale wafalme wa hofu lazima watakushambulia. Lazima watafanya nini? Lakini sasa wakishambulia, si nimesema usiamini miungu wengine, kwani wenyewe ni Mungu? Sina wenyewe ni binadamu tu. Kwa hiyo kwa tahadhari, kwa umakini, kwa staha, lakini kuongozwa na dhamira ndicho kitu ambacho mimi nafikiria kimenisaidia. Kwa hiyo naweka hilo somo, labda wengine mnalifafanua, mnaweza mkadadavua zaidi, lakini mimi imenisaidia sana na imenipa amani. Kwa hiyo mimi sio mtu mwoga sana, sina sababu ya kuogopa, kwa sababu najua kwamba Mwenyezi Mungu yale ambayo yananizidi nguvu atanisimamia. Kwa hiyo hiyo itatusaidia na tunakuwa ni watu wa kulea watoto wetu, kutumikia jumuiya zetu, kulea nchi yetu na kulinda amani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.